Haya, ndugu zangu, mpenzi msikilizaji, nataka tuulizane swali moja. Sisi kama wanadamu tunaoishi duniani, ni kwa nini Yesu alikuja duniani? Kilichomfanya Yesu aje duniani ni kitu gani? Kilichomfanya Yesu aje duniani ili aje tukomboe sisi wanadamu, tulikuwa tumepoteza kitu gani? Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele, na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kuna maana tunamaanisha kwamba Yesu alikuja duniani, kitu cha kwanza kabisa sisi kama wanadamu tulikuwa tumepoteza uzima wa milele, hatukuwa na uzima wa milele. Ndio maana Mungu aliamua kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani kama mwanadamu ili aweze kututoa katika dhambi. Kwa nataka tuseme kwamba hivi kilichomfanya Yesu aje duniani, wanadamu tulikuwa tumepoteza uzima, hatukuwa na uzima wa milele. Ndicho kilichomfanya Yesu aje duniani ili aweze kutukomboa sisi na atupe uzima wa milele. Kwa ndugu yangu, kama hujamwamini Yesu, manake bado hauna uzima wa milele. Ndugu yangu, kama unaendelea kwenye dhambi, manake bado hujapata uzima wa milele. Manake Yesu akija leo hauwezi kufika mbinguni kwa sababu hauna uzima wa milele. Yesu alikuja duniani kuleta uzima kwa mwanadamu. Manake mwanadamu alikuwa amepoteza uzima, au kwa namna nyingine tulikuwa tumenyang'anywa uzima. Sasa Yesu akaja kutuletea uzima. Manake anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu amepata uzima. Manake yule asiyemwamini Yesu hana huo uzima. Mungu akubariki sana kwa nafasi hii kusikia maneno kama haya. Jina langu naitwa Onesmo Mlungu.